Kama kawaida.
Poa kabisa. Fresh.
Mambo kama kawaida.
Poa. Fresh.
Okello Day.
Yes.
Mbona miwani mbona kama ya Okello ilielezwa meusi, nyie naona mmevaa tofauti.
Yaani mradi umevaa miwani ambayo inaonyesha Okello Day.
Pengine kuelekea katika mchezo wenu wa mwisho, nini ambacho unaweza ukazungumza ikiwa mmeianza ligi mkipitia changamoto tofauti tofauti, na leo mnakwenda kucheza mchezo ambao kama mkishinda mnatoa ubingwa wa ligi kuu,
Yaani mimi napenda tu kusema kwamba tumejipanga vizuri na tuko tayari kuchukua ubingwa na tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu Mungu ndo kila kitu na imani kila kitu kitakaa sawa. Ubingwa tunao na tunatamba nao.
lakini bado upande wa pili wanaamini kwamba mnaweza mkateleza,
Kila mtu anacheza mechi zake na kila mtu ashinde mechi zake. Na sisi tuna imani ya kushinda mechi yetu ya leo na kuchukua ubingwa.
kwamba ubingwa unaweza ukarudi hapa Jangwani.
Tena kwa mbwembwe zote yani.
Safari hii supu mnatamani iwe ya nini wananchi?
Ngamia, ng'ombe na mbuzi tutachanganya kwa pamoja.
Bwana, unakubaliana hilo?
Nakubaliana nao kabisa. Yes.
Kwamba msimu huu supu itanyoka tena hapa.
Tena supu ya hatari, biriani la kutosha, hatari.
Hizo za ndani.
Yaani ubingwa wa msimu huu tofauti na msimu uliopita.
Kwamba itakuwa supu
Yes.
kwamba mmejipanga kuhakikisha mnafanya bora zaidi.
Yaani mimi nakwambiaje? JKT naenda kumkalisha.
Timu mnakwenda kumkalisha Mbweni, uwanja ambao unaonekana kuwa mgumu sana.
Wewe sikiliza, sisi hatuna uwanja mgumu wala uwanja mwepesi. Sisi kokote tunapita tu.
Lakini ni kama upande wa pili wana matumaini JKT wafanyie jambo.
Sasa ushasema unategemea matumaini ya mtu ambaye anaongezewa drip. Hiyo ni kosa la jinai.
Unategemea
Unategemea matumaini ya mtu ambaye anaongezewa drip, hayo matumizi mabaya.
kwamba nani sasa anaongezewa drip?
Jirani
Kwamba jirani anaongezewa drip.
sana tu yani. Sisi ndio wananchi wenye nchi yao na tunakwenda kwenye jeshi la wananchi kuwaonyesha wananchi sisi ni watu gani.
Allan Okello Starboy. Memwakilisha vyema. Hilo ndo pozi la mwenyewe.
Halo, hatari sana.
Bwana, wananchi mnajeuri sana nyinyi.
Hatunaga jambo ndogo.
Bwana, ni kama ubingwa unaonekana bado, lakini nyewe mnajeuri, inatoka wapi?
Angalia kwanza tulivyopendeza kwanza. Wananchi hatunaga shughuli mbovu.
Mmeitika.
Tumeitika. Cheki magari yalivyopaki pale.
Bwana, hii inaashiria nini kuona umoja hivi wa wananchi mnakutana hapa na imetokea Baka Day, Pacome Day, tunaona watu wakapaka bleach na hii Allan Okello Day.
Hii ni umoja wa mashabiki ambapo wanashirikiana kwa pamoja kuonekana na viongozi wetu wanavyotushika mkono, basi na sisi hatuwezi kuangusha wachezaji wetu, tunawapa support waweze kushinda siku ya leo.
Hii inaashiria hata ikitokea wakaja na idea ya Buba Day basi mtavaa vitambaa.
Yaani sisi wote tunatembea nayo tu. Yes.
Bwana, ni kama upande wa pili tangu jana watangaziwa kwamba helikopta pia itapita KMC, ni kama watu wanadhani pengine huenda ikasalia pale KMC helikopta na nyie mkaambulia patupu, mkarudi na makosa yenu mkiwa mna aibu.
Shika maneno yangu. Kombe linabaki Jangwani.
Kombe linabaki Jangwani.
Kombe linabaki Jangwani.
Hii kombe linakuwa la 5 mfululizo
Yanga bingwa.
kama GSM.
Yanga bingwa.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.